Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa majina naitwa Mchungaji Manumbu Evarist Mjungu, ni mchungaji msaidizi wa kanisa la Mlima Moto makao makuu chini ya Bishop wangu Rose Joseph Mgetta. Na kwa masikitiko makubwa sana niko hapa nyumbani kwa askofu wangu. Na lengo kuu la kuwa hapa, tuna msiba mkubwa kabisa ambao kwa kweli naweza kusema ni msiba wangu kwa sababu ni askofu wangu amefiwa na mtoto wake wa kwanza. Na nitake tu kusema kwamba uchungu nilionao ni uchungu kabisa wa kufiwa na ndugu kabisa katika Bwana. Maana askofu mwenye mtoto huyu ni mama yangu wa kiroho, ndio mzazi wangu wa kiroho, ndio kuhani mkuu wa madhabahu ambao ninatumika. Kwa hiyo nitamke tu neno kwa ajili ya kanisa la Kristo duniani. Mungu aendelee kutufariji kipindi hiki kigumu. Najua majaribu yapo tu, lakini Mungu anafanya mlango wa kutokea. Lakini nitoe faraja pia kwa ajili ya kanisa langu Mlima wa Moto makao makuu. Mungu atupe nguvu wakati huu. Wako watu wengi tu kwenye Biblia wamepitia mambo magumu kama haya. Yuko Ayubu, aliweza kupoteza watoto wote. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anapochukua mtoto tunamshukuru kwa ajili ya hiyo, kwa sababu bado ametuachia watoto wengine. Kuna watu wengine wako kwenye ndoa hawajapata watoto kabisa, lakini askofu wangu alikuwa na watoto watano, sasa na wanne, bado utukufu tunamrudishia Bwana. Maana wako watu kwenye familia wana miaka 40, miaka 30 kwenye ndoa hawana watoto. Kwa hiyo sifa na utukufu tunamrudishia Bwana, maana yeye ndio aliyetoa na yeye ndio ametoa. Kwa hiyo niwaambie kanisa la Mlima wa Moto, faraja ya Kristo iwe juu yenu. Roho Mtakatifu ambaye ndio mfariji mkuu aendelee kutufariji kama kanisa. Lakini nizungumze na familia ya Bishop wangu Rose Joseph Mgetta, baba yangu Mheshimiwa Jaji Mgetta, Roho Mtakatifu akufariji kipindi hiki kigumu. Lakini nizungumze na watoto wa Bishop wangu Rose Mgetta, Roho Mtakatifu awe pamoja nanyi kipindi hiki kigumu, pamoja na familia, lakini na majirani wote wa eneo hili la Mbweni, Roho Mtakatifu akawafariji. Ni kipindi kigumu sana, lakini Yesu Kristo mwenyewe anasema duniani mnao dhiki, lakini jipeni moyo. Yeye aliweza kushinda ulimwengu, hata sisi tutashinda. Mungu awabariki sana. Niwatakie tu siku njema, lakini kwa huzuni kubwa kabisa tuko hapa tukijiandaa kabisa kwa ajili ya kumpumzisha dada yetu Irene ambaye ametangulia mbele za haki. Mungu awabariki sana, niwatakie siku njema. Shalom.